Halo, habari ya wakati huu, habari ya asubuhi, habari ya mchana, habari ya jioni. Itategemea na wakati unaoniangalia. Naitwa Tabibu Lois. Kama wewe ni mgeni katika chaneli hii, tunaamini katika sheria ya nguvu za ulimwengu, yani universe. Leo nitafundisha remedy ambayo itasababisha matajiri wakimbie kukusaidia. Una shida na pesa, una shida na kazi, unahitaji usaidizi wowote, matajiri watakufuata wakusaidie. Sasa utatakiwa uwe na vitu vifuatavyo. Utakiwa na glasi ya maji kama hii. Utatakiwa uwe na cinnamon powder, unga wa mdalasini. Hii ni cinnamon powder, nimenunua supermarket, lakini unaweza ukaenda sokoni ukanunua. Kuna mdalasini unaitwa mdalasini wa India, ule huwa ni original mzuri sana, unauza shilingi 1000 tu. Twanga, chekecha upate unga wake. Utatakiwa uwe na sukari. Hii ni sukari tu ya kawaida, kiasi cha kijiko cha chakula, kisijae sana. Utatakiwa uwe na incense. Incense ni huu ni udi. Unaweza ukachukua ubani ama unaweza ukachukua manukato, yaani ile eneo ulilopo ukapulizia manukato ili kuondoa energy mbaya. Halafu utatakiwa uwe na olive oil, mafuta ya mzeituni yenye rangi ya kijani. Olive oil hii ni kampuni ya RS, ama unaweza ukachukua yoyote, yanapatikana supermarket, olive oil, au kwenye maduka ya dawa za kisuna, dawa za asili, utapata olive oil, mafuta ya mzeituni. Sasa utafanya nini ili matajiri wakusaidia? Unaweza kuwa na shida na pesa, unahitaji msaada pesa ya kula, pesa ya hospitali, hivi vile vitu, omba pesa kubwa kubwa, kwa sababu hii remedy inakuwa na nguvu sana. Kwa hiyo utachukua maji kama haya, utaweka unga wa mdalasini kiasi cha kijiko cha chai. Nadhani umeona glasi yangu hii. Utaweka na sukari kiasi cha kijiko cha chai, utaweka na limao. Oh, nisahau kuonyesha limao. Utachukua limao au ndimu, katakata vipande vidogo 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 vidogo, usikamue, katakata, alafu tia ndani ya haya maji. Kwa hiyo tumeweka vitu vitatu, tumeweka. Alafu utachukua na olive oil, mafuta ya mzeituni, matone 7. Utamimina tone la kwanza, la pili, mpaka matone 7. Kwa hiyo halafu utawasha incense yako, udi wako. Huu ni udi wa Flora pure, hujachanganya na manukato. Nunua ule udi ambao hujachanganya na manukato. Kama uamini udi, tumia ubani, ubani maka, ule ubani msafi. Kama uamini ubani, basi tumia perfume, puliza eneo lilopo. Hakikisha uwe kwenye chumba cha peke yako na kuwe na utulivu wa kutosha. Mpendwa mtazamaji, remedy wengi ninaotoa shuhuda zao ni wale wanaofanya remedy usiku wa manane, saa 8 au saa 9 usiku. Malaika wa Mungu wanakuwa wameshuka, dunia imetulia, universe, yani malaika wako msaidizi anakuwa pale. Unapofanya remedy saa 8 usiku kila siku, tegemea majibu ndani ya siku 10 mpaka 40, lakini maximum mimi huwa haizidi siku 10. Siku 10 tu unakuwa umepata. Lakini jifunze kuamka sana usiku wa manane. Kuna video niliwahi kuwafundisha huko nyuma kwamba usiku ni dhahabu. Hata wewe unayefunga na kuomba, ukitaka Mungu ajibu haraka maombi yako, jifunze kuamka usiku wa manane, saa 8 au saa 9 usiku. Na unapofanya hizi remedy ili zijibu haraka, amka saa 8 au saa 9 usiku kwa siku 10 mfululizo. Usiruke hata siku moja. Ndani ya siku 10 universe itakupatia ulichoomba. Sasa ukishachanganya hivi vitu, washa kwanza, ukishachanganya unakaa kama nusu saa. Amka saa 8 ndio muda mzuri sana, saa 8. Baada ya kuchanganya, viache kwa nusu saa. Ili tu activate hii kitu. Unaweza ukaweka hata nje kwa muda dakika 30 kama kuna mbara mwezi. Baadaye washa incense au pulizia perfume au udi wako, anza kumanifest. Utasema asante Mwenyezi Mungu. Asante kwa ajili ya kitu. Mungu, nahitaji pesa kiasi kadhaa, nahitaji msaada, nahitaji ada ya shule, nahitaji nauli, nahitaji kuanzisha biashara. Nakuomba Mwenyezi Mungu, kwa nguvu ya hivi vitu ulivyoviumba, ninahitaji nitakapoenda kumuona matajiri fulani, taja matajiri ambao unaweza ukaenda kuwaona. Na jifunze angalau uone watu wengi, jitangaze hata kwenye mitandao. Hakuna sehemu nzuri ya kujitangaza kama kwenye mitandaoni. Mitandaoni ni mahali pazuri sana pa kujitangaza. Jitangaze TikTok, jitangaze Instagram, au unaweza ukatafuta zile media kubwa zenye followers wengi ukajitangaza. Universe itamgusa mtu. Mradi umefanya kitendo cha imani. Tamka kwa jina lako na kwa dini yako. Hiyo kwa jina la Yesu tamka. Iwe kama ni Muislamu sema inshallah, tamka kwa jina la Allah. Kama ni Mbudha sali kwa dini yako. Kama ni mpagani fanya kitendo cha imani. Kikubwa ni utamke kwa maneno na ufanye kitendo cha imani kama hiki.
Kumbuka unatakiwa uchanganye vitu vifuatavyo. Kama narudia tena kusisitiza, olive oil matone 7, limao katakata weka humu, sukari kijiko kimoja, weka kijiko cha chai ili usije kanata, halafu weka na mdalasini, unga wa mdalasini. Wakati unasali sali saa 8 usiku au saa 9 usiku kila siku kwa siku 10 mfululizo, ndani ya siku 10 utapata muujiza, ama unaweza ukapata deal au ukapata connection sehemu fulani ambayo itakusaidia kukupatia pesa. Remedy hii inasaidia sana matajiri wakukimbilie, wakusaidie. Sasa kila siku utakuwa ukiamka asubuhi unajipaka haya maji. Weka maji ya kutosha ambayo utaweza kujipaka kwa siku 9 mfululizo au 10, halafu weka sehemu ambayo haiwezi kuharibika. Weka kwenye friji kwa chini. Usiweke kwenye freezer, weka kwenye friji. Kitu kwenye friji kinaweza kukaa siku 4 mpaka 5 bila kuharibika. Ikiharibika unaweka mapya. Kama hauna friji basi badili kila baada ya siku 3, kwa sababu hili limao kila baada ya siku 3 au 4 inaweza kuharibika. Unajipaka asubuhi. Ukishamaliza kujipaka mfuate yote tajiri uliyemkusudia. Fuata wengi. Jitangaze kwenye mitandao, jitangaze kwenye media. Nenda ongea na watu. Fuata matajiri, kwa sababu hii remedy ni kwa ajili ya kuonana matajiri. Na kuhakikisha ndani ya siku 10 universe itakupatia ulichoomba. Kumbuka tu kila siku kuamka saa 8 au saa 9 usiku. Kila siku kwa siku 10 mfululizo. Naitwa Tabibu Lois, naamini katika sheria ya nguvu za ulimwengu, yani universe. Lakini pia nikukumbusha tunatibu magonjwa sugu mbalimbali. Tunazo dawa kwa ajili ya vidonda vya tumbo, dozi ya wiki 2 utapona, utakula kila chakula. Tuna dawa kwa ajili ya uvimbe wa kizazi fibroids, dawa yenye uwezo wa kuondoa uvimbe wa sentimita 7 ndani ya mwezi mmoja. Matatizo yote ya kizazi, kansa ya kizazi, ugumba, mirija kuziba, UTI sugu, PID sugu. Tunazo dawa kwa ajili ya kushusha pressure, kushusha sukari, dozi ya kutumia kwa muda wa mwezi mmoja, pressure na sukari zinashuka, zinakaa kawaida. Lakini kama imeshapiga stroke, ama imepanua moyo, dozi ni miezi 2. Tunazo dawa kwa ajili ya mifupa, magoti, mgongo na maungio, rheumatism, arthritis, gout, uric acid iko juu, dozi ya kutumia kwa muda wa wiki 3 mpaka 6, maximum ni wiki 3, utapona. Lakini pia tunazo dawa kwa ajili ya kusafisha figo, figo chafu, figo zenye mawe, figo zenye maji, dozi ya mwezi mmoja. Tunazo dawa kwa ajili ya macho, macho kushindwa kuona mbali au karibu, allergy ya macho, macho yanayowasha sana au macho yanaota vinyama hapa kwa jicho leupe kuelekea jicho leusi, dozi ya kutumia kwa muda wa mwezi mmoja. Kama unavaa miwani ndio inaweza kuchukua miezi 2. Lakini pia tunazo dawa kwa ajili ya magonjwa sugu mbalimbali. Na kwa upande wa kiroho tunazo pia dawa kwa ajili ya mvuto wa pesa, mvuto wa mali, dawa ya kuchoma, kuoga na kujipaka. Na tunazo dawa pia kwa ajili ya kumtuliza mpenzi mkorofi, na ni limbwata hilo sasa. Lakini pia kama unamjua mtu amepewa limbwata na labda anasumbuliwa, tunaiharibu ndani ya siku 7 tu. Alafu pia tunazo dawa kwa ajili ya mvuto mkali, upendwe na kila mtu, kila unapoenda upendwe. Na kwa watu wa TikTok, namba yangu iko kwenye profile, kwenye bio. Nashindwa kuandika namba TikTok kwa sababu kila nikiandika wanafuta video. Kwa hiyo nadhani sijui kuna changamoto gani. Lakini kwa watu wa YouTube nyie, namba huwa ninaandika kwenye kila video kwenye kichwa cha habari. Mtu wa TikTok kule message sijibu sana. Ukiwa na shida njoo moja kwa moja kwenye namba yangu ya WhatsApp ama njoo comment kwenye akaunti yangu ya YouTube. Naona kule ndio wanafuatilia sana comment YouTube. Dawa tunatuma popote duniani. Nje ya Tanzania utapokea dawa ndani ya siku 7, ndani ya Tanzania utapokea dawa ndani ya siku 2. Asante kwa kunitazama. Karibu kwa kipindi kingine. Usisahau kulike, share na kusubscribe na kuongea na mtu unayemfahamu anaumwa, changamoto nilizozitaja na zingine wastaji utaniuliza katika message ya kawaida WhatsApp nitakujibu. Kwa watu wa nje ya nchi ya Tanzania tumia WhatsApp, kwa sababu ukituma message ya kawaida nashindwa kujibu. Basi tukutane kwa ajili ya kipindi kingine. Bye.